Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Asa baby njoo, njoo onyesha alichokupa mama amaboko. Ebane, hatimaye mzigo, I mean video imeachiwa rasmi siku ya leo tarehe 8 ya mwezi Julai mwaka 2020. Naizungumzia video ya ngoma hii mpya kutoka kwa Rayvanny, Vanny Boy featuring Diamond Platnumz. It's all about Amaboko. Bonge moja la ngoma, bonge moja la kichupa. Director Ken ameua isivyokuwa kawaida na audio imefanywa na Estukizi Zombie na kumixiwa na Liza kutoka pale Wasafi Studio. So hongera sana kwa Estukizi pamoja na mtu ambaye amefanya mixing pamoja na mastering. Namzungumzia Liza, mkali sana wa hizo kazi. Video ni ya moto isivyokuwa kawaida. Narudia tena, video ni ya moto isivyokuwa kawaida. Naomba niongeze sauti, huenda kuna watu hawanisikii vizuri. Video ni ya moto isivyokuwa kawaida, imefanywa na yule yule wa siku zote, namzungumzia Director Kenny kutoka pale Zoom Extra. Mzigo ni wa moto isivyokuwa kawaida, kweli ni ya maboko. Nadhani unafahamu fika Diamond Platnumz na Rayvanny wakikutana katika kichupa, mzigo unakuwaje? Sasa Diamond akionekana katika kichupa, lazima kichupa kifane. Waga na moves ambazo zinafanya video inakuwa tamu. Anajua kucheza na kamera, ameizoea kamera, anajua kuvaa vizuri, ana muonekano mzuri, kila kitu anacho. So akisimama katika kichupa, kichupa lazima kifane. Nimependa set zote na ni moja kati ya video ambayo ina set nyingi kuliko video nyingine ambazo nimezoea kuzitazama. Video nyingi ambazo nimezitazama ina set chache tu, hapa kitoka hapa inaingia ya pili, kitoka ya pili inaingia ya tatu, then video inaisha. Lakini video kuanzia set ya kwanza ambayo wameitengeneza ile ya mtaani, ilikuwa ni outdoor ya mtaani, wameitengeneza vizuri. Namuona hapa Rayvanny, namuona pia Diamond Platnumz, then kuna mtu amepanda farasi kule nyuma, alafu kuna madancers ambao wamejipanga hivyo ambavyo unawaona. Ni seti fulani ambayo wameitengeneza na ikanoga kweli kweli. Ni mtaani tu hapo, usije ukadhani ni wapi, ni mtaani tena hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona seti imenoga, imenogeshwa pia na dressing codes za Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny pia. Unaweza ukaniambia hapo nani amemfunika mwenzake. Diamond Platnumz kwa hapo amevaa red and white, then Rayvanny Vanny Boy as you see amevaa white pamoja na hiyo rangi ya inaitwa blue bahari au inaitwaje? Wadada ndo watu ambao wanajua vizuri kutofautisha rangi. Then wakaanza kuyanyambua, I mean wakaanza kucheza, mzigo ukaanza na ukanoga. Then kuna seti nyingine ya pili ile ambayo kuna magari yamepangwa msululu, ni barabarani pia kuna magari yamepangwa yako katika foleni, alafu madancers wakapanda juu ya magari, wengine wakawa chini ya magari, alafu Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz wakavaa dressing codes hivi amazing. As you see, kuna kijani hapo kwa chini, alafu kwa juu kuna rangi fulani hivi kama ya carrot. Rayvanny amevaa hivyo hivyo, japo yeye viatu chini amevaa white, then Diamond Platnumz amevaa ile kijani hapo, I mean kwenye miguu, alafu juu akavaa rangi hiyo ya carrot na chini pia akavaa viatu vyenye rangi hiyo ya carrot. Amenoga isivyokuwa kawaida, ila kwa mtazamo wangu hapa mtu ambaye amemkimbiza mwenzake ni Diamond Platnumz. Anakuwa mnyama sana. As you see, amependeza isivyokuwa kawaida, kuanzia muonekano, makeup imekaa mahali pake, then the way ambavyo alikuwa anacheza na kamera vizuri. Kwenye audio naona wamekimbizana wote, lakini kwenye video design fulani kama Diamond Platnumz kamkimbiza mwenzake hivi. Sasa kubwa zaidi ni jinsi ambavyo Diamond Platnumz alianza kuimba. As you know, kwenye hiyo ngoma anaanza kuimba Rayvanny, then anayefuata ni Diamond Platnumz. Yeye akabadilishiwa seti zikaingia zile za indo na dressing code ambazo ameingia nazo sio za mchezo. As you see ni white, amevaa white full kuanzia juu mpaka chini mpaka miwani, japo miwani hapo katika macho, I mean katika lens kuna black, na madancers wake wamevaa red and white, wamependeza isivyokuwa kawaida. Alafu rangi ya set naona ni yellow as you see. Ni kali kupita maelezo, ni set fulani hivi safi ya Kinyamwezi, alafu imewafanya watu wametokelezea na kwenye kamera imeonekana vizuri. Then kuna hii nyingine ambayo alitokea tu kinyama, alikuwa amevaa yellow, alafu akatokea tu as you know ndo mapozi yake, lakini imependezesha video na set nyingine kadha wa kadha. Haikuishia hapo, kuna set nyingine zikafuatia kama hii ya baharini, wametengeneza, sijui wametengeneza kitu gani hiki, ni kitu kama swimming pool hivi lakini ya kipekee kidogo, alafu madancers wamezunguka, alafu Diamond Platnumz na Rayvanny wakaitendea haki hiyo set na wameua isivyokuwa kawaida. Kucheza kama kote, as you know, ni ngoma ya kuchezeka na video ni kali, nisiongee sana. Na set nyingine kadha wa kadha ambazo umeziona. Ya mwisho ni hii ambayo Rayvanny alikuwa juu katika gari lile la kumwaga maji, alafu kina Diamond Platnumz na madancers wako chini, alafu yeye akawa anamwagia maji, wao wanacheza. Ni moja pia kati ya seti ambazo nimezipenda, bila kusahau hii ambayo wananing'inia katika, ni kitu gani hiki kama unavyokiona, pia nayo ni set kali. Nimekwambia ni video ambayo ina set nyingi sana, ina set nyingi, ina scene nyingi isivyokuwa kawaida, na ndio kitu ambacho kimefanya video hii iwe ya kipekee na iwe kali kupita maelezo. Sasa mimi naweza nikaiona video ni kali. Hongera sana director Kenny kutoka Zoom Extra, pia hongera sana watu wote ambao wamehusika katika hii video, kuanzia dancers na wasanii pia ambao wameua. Lakini huenda mashabiki wanaweza kuona video ya kawaida. So naomba niende nikasome maoni ya mashabiki nione wao wameionaje hii video. Ni kali ya moto au nao wameichukulia kawaida? Naomba nianze kusoma comment moja baada ya nyingine.
Mwaga maji tucheze kama kambale.
Naomba nianze na huyu anaitwa Divan Inksas, anasema Kenny shikamo, ishi mpaka Max, Simba na Chui 100% amewapa, milima imekutana. Anaitwa WWE Word anasema I am not African but I love the vibe, the video is on another level. Kwamba yeye sio Mwafrika lakini amependa vibe na amependa pia kichupa ni another level. Anaitwa Mr Joy anasema Diamond is the most hardworking artist from East Africa. Wapi like zake jamani? Anaitwa Msodoki anasema Platnumz, hizo steps za kucheza unavyozipatia ilikuwa idea yako nini? Anaitwa Hassan Sera anasema you all don't disappoint when it comes to video. Na kweli hawa watu wakikutana katika video, I mean Diamond Platnumz na Rayvanny pia wakitokea katika video hawawezi kabisa kukudisappoint hata siku moja. Anaitwa Khalid anasema Rayvanny beat hit song Rwanda, Ghana, Congo. Oh, ni lugha gani? I don't know hiyo lugha ndugu zangu, utanisamee. Anaitwa Chris Joel anasema wale wa Kigoma tunaoelewa maana ya maboko, mikono na magulu miguu, tugonge like hapa. Kumbe maana ya maboko ni mikono na magulu ni miguu. Ya ni kweli. Nimejaribu pia kuangalia kwenye dictionary ya Google, wananiambia maboko inamaanisha hands na magulu ni miguu. So amaboko wanamaanisha ni mikono na magulu ni miguu. I don't know ni lugha gani, utaniambia wewe ambaye unatokea huko Kigoma. So maboko inamaanisha ni mikono na magulu inamaanisha ni miguu. Amaboko, amaboko, amagulu. Anaitwa Zidi Abdul anasema kama umeielewa ngoma hii, hebu naomba ungana na mimi hapa. Anaitwa Masudi anasema Rayvanny na Diamond, nimemisi wimbo wenu sana. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Disela anasema first 100K people let's gather here. Anaitwa nani? Jamani, Amaboko. Anaitwa Emmanuel Paulo anasema Rayvanny and Diamond Platnumz always on fire, love from Niger. Anaitwa Mtanzania TZ anasema kama unakubali WCB comment chochote remix ya jamani jamani jamani. Anaitwa Cosmas Moschino anasema amesema Simba, anayesema Simba akiwa kwenye ngoma lolote lazima lihiti. Yaani Simba Diamond Platnumz akiwa kwenye ngoma lolote basi lazima liende mjini. Anaitwa nani huyu? Comment ni nyingi sana, naomba niishie hapo. Wewe ambaye sijasoma comment yako, drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, nitayaona na nitayasoma next time. Kuna baadhi ya watu nimekuwa nikiwasikia wanasema kwamba ingoma bana Middle Simba ni ya kawaida bana. Ndugu yangu, inabidi ujue kutofautisha kati ya wimbo mzuri na hit song. Inabidi ujue kutofautisha hivyo vitu, wimbo mzuri na hit song. Wimbo mzuri au nyimbo nzuri wanaimba wasanii wengi. Hata kuna rafiki yangu hapa ni underground anaimba nyimbo nzuri. Akina Mario wanaimba nyimbo nzuri, akina Beka Flavour wanaimba nyimbo nzuri, akina nani, kina Slay wanaimba nyimbo nzuri. Lakini kuna hit song ndugu yangu. Hit song ni nyimbo ambazo zinavuma. Ni wasanii wachache sana ambao wanajua kutengeneza hit song, na mara nyingi hit song zinakuwaga ni nyimbo nzuri alafu zinavuma. Ili nyimbo ipendwe lazima iwe nzuri alafu ivume. So Amaboko ni ngoma ambayo ni nzuri na ni hit song. Yani kuna wasanii wanajua kutengeneza hit song. Tetema ilivyotoka kuna Baadhi ya watu walisema kawaida kawaida, lakini kila chochoro uliokuwa unapita, kila mtaa uliokuwa unapita, it's all about tipo tipo tetema, oh mama tetema. Hata yule mtu ambaye alikuwa anaibeza tetema before akaanza naye kutetema kidogo, akikutana na tetema anaanza kutetemesha mwili wake. So ni kama Amaboko, ndugu yangu, mzigo ni wa moto, umetengenezwa kwa ubunifu mkubwa, akili kubwa imetumika. Hongera sana Diamond Platnumz, hongera sana Rayvanny, Vivan Boy mwenye ngoma yenyewe. So enjoy Amaboko video kutoka kwa Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Jina langu naitwa Middlesimba. Usiyoyajua kuhusiana na video ya Amaboko. Amaboko inamaanisha mikono na Magulu inamaanisha miguu. Amaboko, Amaboko. Jina langu naitwa Middlesimba, Mr. Emma himself. Ni follow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Facebook, Instagram pamoja na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo Middlesimba. Till the next time.